Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala mab'uth wa rahmatan lilalamin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Ya ikhwatul muslimun, al-ummahatul muslimun, usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala wasam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun abashi. Na ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alinijalia mimi na wewe kufika katika siku ya leo. Wapo wengi ambao walitaraji kufika katika siku ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakupenda, lakini akanichagua mimi na wewe kufika katika siku ya leo. Wapo wengi ambao walazwa katika mji wa Mbanda, na wengine ukienda hospitalini utakutana wamelazwa pale. Kumbe insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema mimi na wewe, tuseme alhamdulillah. Na ndugu yangu Muislamu, nitazungumza dakika 5, walinipa dakika 5 na hazitozidi, na nikizidisha itakuwa ni bora zaidi. Na ndugu yangu Muislamu, mada ambayo wamenipa nitazungumzia ni mada ya mtu kukata undugu na ndugu yake, kwa sababu hii ni mada ambayo ukitizama hili kosa watu wengi wanajua kama ni kakosa kadogo, lakini katatuingiza motoni sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kaipokea an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin yaltaqiyani hadha fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limuslimin, haijuzu kwa Muislamu, siyo sheria kwa Muislamu, haimpendezei Muislamu an yahjura akhahu, kukata undugu na ndugu yake, fauqa thalathi liyalin, zidi ya siku 3 hawasemeshani. Na hii tabia tuliona mwakina mama wengi sana, watoto wanaposhwana kidogo, kesi inaingia mwakina mama. Unakutana mwanamama na ndugu yake walikuwa ni marafiki mwaka mzima hawasemeshani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili jambo, mwisho likahamia mpaka mwakina baba, mwisho linahamia mpaka watoto wadogo, na wenyewe wanakuwa na hiyo hiyo tabia kama kawaida. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yaltaqiyani hadha, wanapokutana hawa wawili ambao wameshwana, fayuridu hadha, mwenzake anampuuza mwenzake, wa yuridu hadha, na mwingine anampuuza mwenzake, lakini akasema kwamba mbora watu wawili, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalami, mbora wa hawa watu wawili ni yule ambaye atakayemwanzia kumtolea ndugu yake salamu, huyo ndiyo mbora zaidi. Fakun ya Abdallah, ewe mja wa Allah, asabiqu ila hadhihi lfadila, pupia hii fadila, wabda kullu ma khasamaka bisalam, bali mtangulize ndugu yako Muislamu salamu, kuwa wa kwanza kumtanguliza salamu, japokuwa mlishona miaka na miaka. Fa inna Allaha ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala qad raghaba bil islahi dhati lbaini, amekushatia ujira ambao kwa watu ambao watakayeunga undugu, wa amara biha, na akamrisha ayo Allah subhanahu wa ta'ala, warattaba alujurata alazima ala dhalika, na akatia ujira uliokuwa mkubwa kwa watu ambao watakayeunga undugu baada ya kuwa wameshwana, kama fi qaulihi ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ithibitisha katika maneno yake katika Suratu Nisa Aya 114, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathiri min najwahum, hawana kheri hao ambao katika minong'ono yao ya siri, hawana kheri, hawazungumzi kheri watu ambao katika maligala yao, watu ambao katika makundi yao, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa patajitokeza kundi limoja litasema jameni, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waamrishane kujitolea kwa ajili ya Allah, au maarufin, au kukumbushana mema, au islahin baina nas, au kukumbushana kuunga undugu kwa wale watu ambao walioshwana. Waman yaf'al dhalika bitighaa mardatillah, watakayefanya hayo kwa kutaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhima. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandalia kwamba atawapa ujira uliokuwa mkubwa kwa watu ambao watakayeunga undugu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, wewe ambao ulioshona na ndugu yako, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mtu ambaye atakayekufa hali ya kuwa siku tatu hasemeshani na ndugu yake, alikufa ataingia ni motoni. Ya subhanallah, jambo ni dogo kumwomba ndugu yako msamaha, kumwambia ndugu yangu nisamehe, linaomba nini? Hata sekunde hakuna, ndugu yangu Muislamu. Kumbe jikurubishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni lidogo, lakini litatuingiza motoni watu wengi sana, hususan wakina mama, mtaingia motoni kunako jambo lidogo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba wake kwa kudondoa machozi, anawaambia maswahaba wake, ala ukhbirukum biafdalin min darajati siyami wassalati wasadaqa. Anawaambia maswahaba, enyi maswahaba wangu, ala ukhbirukum, nataka kuambia jambo ambalo biafdali ni bora min darajati siyam, kunako ni bora inashinda saumu, wa sadaka inashinda sadaka, inashinda swala ambazo huwa tunakuwa tunazisali. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba wakamwambia tuambie ewe mja wa Allah. Akamwambia jambo lidogo, islahun dhatul baini, ni mtu kuunga undugu na ndugu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba patakuja watu ambao watapewa undugu, watawaambia kwamba nisamehe ndugu yangu, lakini watakataa. Akasema, akatumia neno libaya sana, akasema fa in fasada dhatul baini fahiya alhaliqa, ambaye watakayemwendea akakataa kuunga undugu, basi alhaliqa ni kitu chenye kung'oa, yani kinang'oa baadhi ya matendo yake ya kheri. Kwenye swala zako inang'oa, kwenye zaka zako inang'oa, kwenye sadaka zako inang'oa. Unajikutana siku ya Kiyama hauna kitu hata kidogo, na unaingia motoni kwenye jambo lidogo. Kumbe ndugu yangu Muislamu, tujikaribishe, turudie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, turudie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio atatulipa kwenye thawabu nyingi. Na ndugu yangu Muislamu, nikielekea kwenye hadithi ya mwisho na aya moja ili nitakuwa nimemaliza mada yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, hadithi hiyo kaipokea Albani, hadithi hiyo kaipokea Albani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajara akhahu sanatan fahuwa kasafki damihi, atakayekata undugu na ndugu yake mwaka mzima hawasemeshani, mwaka mzima hawasemeshani, fahuwa kasafki damihi, adhabu yake huyu ni mfano ambaye aliua binadamu wenzake. Yaani mtu ambaye aliua binadamu wenzake Na huyu ambaye alikata undugu mwaka mzima hawasemeshana ndugu yake, dhambi ni moja. Na Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha katika kitabu chake pindi aliposema, waman yaqtul mu'mina mutaammidan, atakayemuua mwaminifu kwa makusudi, fajazauhu jahannamu khalidan fiha, mafikio yake huyu mtu atafikia motoni, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia, walaanahu, na Allah atamlani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwandalia adhabu iliyokuwa kubwa sana kwa watu ambaye watakayekata undugu. Kumbe ndugu yangu Muislamu, rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni muda wa kutubia. Natoa kisa kimoja ili nimalize, naona dakika zangu zimeshaniishia. Kisa kimoja cha jamaa mmoja alikuwa akiitwa Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Katika uongozi wake aliongoza Waislamu wengi huyu jamaa. Wakati alipopata uongozi katika mji wa Madina, huyu jamaa aliua watu wengi sana, alikuwa ni katili kabisa, lakini katika mema yake mpaka leo Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Na ndio maana wanachuoni walishindwa kumweka huyu jamaa kama ni mtu wa peponi wala ni mtu wa motoni, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua kwamba huyu jamaa ni mtu wa peponi wala ni mtu wa motoni, kwa sababu katika mabaya yake alifanya, aliua watu wengi sana. Isitoshe alimuua baba yake mzazi akachinja. Alimuua sahaba ambaye alibashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachinja. Huyu jamaa aliwasalisha Waislamu salatul fajri raka 6. Baada ya kutoa salamu akawaambia niongeze na nyingine ya 7. Katika vitimbi vyake ambavyo alivyofanya huyu jamaa alivunja Al-Kaaba. Huyu jamaa katika mazuri yake sasa, Qur'ani hicho kipindi palikuwa hamna hizi harakati fatha, kasra, dhamma, manuta, lakini yeye katika jitihada yake akaenda kavuweka, alhamdulillah. Mpaka leo ukisoma Qur'ani Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi thawabu zinamwendea kwa sababu ameleta utaalamu wa mtu kujifunza Qur'ani, na ndio maana wanachuoni wote wakasema kwamba huyu hatuwezi tukampa hukumu kama ni mtu wa motoni wala ni mtu wa peponi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Sasa huyu Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi alikuwa amekamata watu watatu, aliwasimamishia hukumu hawa watu watatu, inabidi wauawe wote. Ikatiliwa sheria. Zama hizo za Uislamu walikuwa mtu akifanya makosa wanaitisha stadi nzima inajaa watu, kisha zinasomewa hukumu, ndio unauawa. Sasa hawa jamaa watatu, watu watatu walikuwa ni wanaume wote, wakakamatwa wakaweka pale, watu wamejaa, stadi imejaa. Kwa tahamaki, Hajjaj ibn Yusufu ameikaa kwenye kiti chake, akamwona mwanamama mmoja kwa mbali anadondoa machozi, analia. Ya subhanallah, akasikia huruma kama binadamu, akamwona mwanamama analia sana, akamsikilia huruma, akamuita yule mwanamama. Alipomuita yule mwanamama akamwambia, njoo, naona unadondoa machozi sana. Je, wale watu watatu naona pale ni wandugu zako? Mwanamama akatikisha kichwa akasema, ndiyo, ni wale ni wandugu zangu. Hajjaj ibn Yusufu akasema kwamba, akamwambia mwanamama, basi chagua mwa wale watu watatu ambaye utakayesema bana, huyu ni muache, kisha wengine ni wachinje. Kisha akamwambia yule wa kwanza ni nani yako? Akamwambia yule wa kwanza ni mme wangu mimi. Ya subhanallah. Kisha yule wa pili ni mtoto wangu mimi nilijizalia peke yangu. Kisha yule wa tatu ni kaka yangu mimi, tulitoka tumbo moja. Basi akamwambia chagua mwa wale watatu mwenye utaokoa, kisha wengine wote ni wachinje. Ya subhanallah. Yule mwanamama akatizama, akaenda kwa kwanza kwa mme wake. Mme wake anamwambia, mke wangu niondoe hapa, nitakuja kufa, mke wangu niondoe hapa. Kana kwamba anamwambia mke wake amuondoe, amwambie basi nichague mimi mwa ule mtu mmoja ambao alikwambia uchague. Mwanamama anamtizama mme wake anadondoa machozi, akamwacha mme wake akaenda kwa mtu wa pili. Mtoto wake, mtoto ananadi, mama niondoe hapa, nitakufa mama. Mtoto kana kwamba anamwambia mama, ulinibeba tumboni mwako miezi 9, niondoe hapa mama yangu.
Lakini mama anamtizama mtoto wake, anadondoa machozi, anakwenda kwa kaka yake. Alipofika kwa kaka yake akatabasam, kisha akamwambia Hajjaji ibn Yusufu, niendelee huyu kaka yangu. Ya subhanallah, Hajjaji ibn Yusuf akashangaa, stadi nzima ikashangaa. Hajjaji ibn Yusuf akamwita mwanamama akamwambia, njoo. Yule wa kwanza si uliniambia kama ni mme wako, aje umwache mme wako kisha mchukue kaka yako. Akazungumza maneno ya hikma mwanamama, akasema ama zauju, ama mme wangu, ama mme wangu, famaujudun, mme wangu akifa najua nitapata mme mwingine, atanioa nitapata mme mwingine. Ya subhanallah. Hajjaji ibn Yusuf akamwambia, ha, mtoto wako, mtoto ambao ulibeba miezi 9, na huyu kaka yako atakusaidia nini? Akamwambia, ama ibni, ama mtoto wangu, fa innahu mauludun, hakika mtoto wangu nitazaa mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akinijalia mme nitazaa mtoto mwingine. Subhanallah. Hajjaji ibn Yusuf akamwambia, he, kaka yako atakusaidia nini? Akamwambia maneno ya hikma, akamwambia ama akhi, ama kaka yangu mimi, fa innahu mafqudun, kaka yangu akifa basi sintopata tena kaka mwingine. Stadi nzima ikalia, wakadondoa machozi kwa uovu wa Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi. Akasema basi mwanamama, wallahi nakusamehe. Akawa amewasamehe wote, wakawa wamepona msamaha. Huyu alikuwa ni mtu mwovu, lakini aliona ile fadhila akawa amewasamehe wale watu. Ndugu yangu Muislamu, uona kitu gani ndugu yangu Muislamu? Kwa nini usiende kumuomba ndugu yako msamaha? Inaomba nini? Japokuwa mmeshona miaka na miaka, kuwa wa kwanza kumuomba ndugu yako msamaha, ujisalimishe, ujitoe kwenye hii adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndugu yangu Muislamu, naona nimezidisha dakika, mada yangu ilikuwa ndefu, lakini acha nisimamie hapa. Nimekuwa tayari wapo utamu mwingine, lakini naona haitowezekana. Yakfi insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.